Juhudi za chama katika kutetea maslahi ya wanachama na kuboresha ushirikiano baina ya wanachama na serikali. Ndugu washiriki wa mkutano huu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikishirikiana vyema na wasafirishaji katika kuhakikisha kuna mazingira rafiki ya biashara katika sekta ya uchukuzi ili kuongeza pato la taifa. Katika jitihada hizo, serikali imeweza kuboresha mazingira wezeshi katika uingizaji na utoaji wa mizigo hususan transit kwa wakati. Pia wizara yetu na serikali yetu kwa ujumla imepunguza idadi ya upimaji wa mizani. Na mwenyekiti umesema hapa, zamani mizani ilikuwa ni mingi sana. Kama wewe uko kwenye tasnia hii ya usafirishaji utakumbuka kwamba kulikuwa kuna vituo vingi, hususan malori yanayokwenda nje ya Tanzania, Zambia, Kongo, vilikuwa vituo vingi sana. Na mizani hii imefika kutoka mizani 7 hadi kufikia mizani 3 kwa magari ya tenki za mafuta na kontena kwa barabara kuu ya Dar es Salaam kwenda Tunduma. Maana yake ilitakiwa mpite vituo 7 vya kupima mizani na sasa vimeshuka mpaka 3. Pia serikali imeweza kupunguza vituo vya forodha kwa magari ya transit kwa barabara kuu hadi hapo gari inapofika Tunduma. Zaidi ya yote, serikali imeweza kupunguza vituo vya ukaguzi kwa maana ya vehicle inspection kutoka vituo zaidi ya 20 hadi kufikia vituo 7 tu ambavyo vinapatikana katika vituo vya mizani kwenye barabara kuu ya kutoka Dar es Salaam kwenda Tunduma. Hali hii imesaidia kupunguza msongamano wa magari na kuongeza uzalishaji mali. Vituo vya ukaguzi vilikuwa 20 hadi kufikia vituo 7. Nafikiri hapa tungeshukuru na kupongeza sana serikali. Ilikuwa ni ukiritimba usio na maana, lakini kupitia viongozi ninyi na wanachama ninyi, serikali yetu sikivu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeweza kufanya haya. Ndugu washiriki, wizara imepokea shukrani na kuahidi kufikisha salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, hususan katika kufanikisha kutatua changamoto za sekta ya usafirishaji kwa wakati pindi zinapojitokeza. Moja ya mafanikio ambayo serikali imeweza kushirikiana na chama cha TAMSTOA ni utatuzi wa migomo ya madereva wa malori ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara katika nchi yetu. Serikali inakemea tabia ya migomo na kuelekeza popote kwenye changamoto hususan za madereva, ni vyema kutumia vyama kufikisha changamoto hizo kuliko kuitisha migomo ambayo imekuwa ikileta hasara kubwa ya nchi yetu. Na mimi nimekuwa shahidi, ndugu mwenyekiti na makamu wako pamoja na katibu, ninyi mmeshiriki vikao vingi vya kutatua migogoro hususan migomo ya madereva. Mara kadhaa wamiliki wa malori sio ninyi mnaogoma, bali madereva wenu. Kwa hiyo inakuwa hasara kwa serikali, hasara kwa wewe mmiliki, kwa sababu na wewe umeomba mkopo sehemu, kwa utakuta uzalishaji hausongi mbele. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwamba penye migomo tutumie njia za mazungumzo badala ya kupaki magari pembeni, wakati mwingine wanatelekeza. Hii haikubaliki. Katika suala la ongezeko la kodi ya mapato, serikali imepokea mapendekezo kutoka chama cha TAMSTOA na kupitia Wizara ya Uchukuzi tutawasilisha pendekezo hili katika Bunge la Bajeti ili kupunguza mzigo wa kodi kwa wasafirishaji. Pia serikali yenu ni sikivu kwa milango, maana milango iko wazi kwa ajili ya kupokea maoni kutoka sekta ya usafirishaji. Kodi ambazo zilikuwa zimekadiriwa hapa baada ya kusema uongozi wenu, lakini kuja mpaka kwenye kamati ya bajeti zikashuka, lakini hapa pia bado mnatamani zishuke zaidi. Serikali imepokea na tumesikia. Serikali inatambua changamoto ya foleni Tunduma, hivyo kwa kushirikiana na serikali ya Zambia imefanya utatuzi huu. Pia katika kupunguza muda wa magari kukaa muda mrefu mpakani Tunduma, serikali imezindua skana ili kuruhusu magari kutumia muda mchache kwenye ukaguzi. Zaidi ya yote, wizara imetenga bajeti ya matengenezo ya barabara kutoka Igawa mpaka Tunduma ili kuboresha miundombinu ya barabara na maegesho ya magari. Mwenyekiti, umesema hapa kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya foleni pale Tunduma. Mimi pamoja na waziri wangu tumekwenda Tunduma mara kadhaa pale mpakani, tumekutana na waziri mwenzetu counterpart from Zambia, tumejadili mara kadhaa. Haitoshi, tarehe 15 ya mwezi wa 10 kwa maelekezo ya marais wetu wote wawili wa Tanzania na Zambia, Kumbuka hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa Zambia alitembelea Tanzania na walikubaliana kwamba wizara zinazohusika na usafirishaji tukutane na tuanze kufanya mikakati namna gani ya kuboresha zaidi sekta hii ya usafirishaji, hususan kupunguza foleni pale Tunduma. Tarehe 15 Oktoba mimi nilishiriki mkutano ulioitishwa na wizara zetu mbili kule Zambia, Lusaka, na moja wapo ya makubaliano yetu ilikuwa namna gani boda ya Zambia tuongeze ufanisi kwa kuongeza skana, kwa sababu aliyekuwa anapata hasara zaidi ni nchi kama Tanzania, sio upande wa nchi zingine, kwa sababu huko ndiko kulikuwa kunakuwa kuna foleni ndefu sana. Na mimi nimetembelea boda ya Tunduma, ilikuwa foleni inaanzia Tunduma, wakati mwingine inafika mpaka Mbozi, ni foleni tu hiyo. Sasa wewe mmiliki gari yako ambayo umeitaraji ifanye kazi pengine ndani ya wiki mbili imesharudi, au mwezi mmoja, ilikuwa inaenda mpaka miezi miwili. Kwa hiyo ilikuwa ni hasara kubwa sana. Baada ya kuliona hilo, serikali zote mbili na vikao ambavyo tumefanya, tukaamua kununua na kuongeza skana nyingine kusaidiana na serikali ya Zambia. Ndio maana mnaona foleni imepungua, na ninyi pia mmeweza kusaidia kupungua, kwa sababu tayari kwa ushauri wenu serikali ya Zambia ilikuwa inafanya masaa 24, masaa 12 kama awali, kwa sababu skana ilikuwa ni hii moja. Kwa hiyo ikifanya kazi skana moja kwa masaa 12, automatically masaa mengine 12 maana magari hayafanyi kazi, wakati tasnia ya usafirishaji ni masaa 24. Kwa hiyo tutaendelea kuongea na wenzetu wa Zambia kwamba makubaliano haya ambayo tumeshaanza, tumeshanunua skana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na masaa 24 yaendelee kufanya kazi. Kwa hiyo tunaamini hakutakuwa tena foleni na changamoto kama zilivyokuwa awali. Serikali imetambua changamoto ya mizani ya uhakika wa mizigo, hivyo kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi tayari tumetenga bajeti ya kuongeza idadi ya mizani ya uhakiki ili kuruhusu wasafirishaji kuhakiki mizigo yao kabla ya kuanza safari. Pia umelizungumza kwamba bandarini pale ilikuwa hauruhusiwi kupima mzigo wako hadi ukakamatwa kwenye mizani, si ndio? Lakini leo hii una uhakiki kwanza mzigo wako ili uwe salama katika mizani inayofuata, na hili tumelitekeleza. Na kipekee tunasema nipelekee pongezi hizi Mheshimiwa Waziri wetu Profesa Mbarawa, na mimi kwa niaba yenu nitampelekea na nitamfikishia kwamba TAMSTOA wanakupongeza kwa jambo hili. Serikali imepokea changamoto ya usalama hususan nchi za Kongo na Zambia. Hivyo basi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari imeanza mazungumzo na viongozi wa nchi za Kongo na Zambia ili kutatua changamoto hii. Serikali imepokea na kushughulikia changamoto ya tozo za ucheleweshaji wa makasha kwa maana ya container demurrage, na inatambua kuwa wasafirishaji wanapata maumivu makali katika jambo hili. Hivyo basi, kwa kutambua hivyo, serikali imeunda kamati maalum inayoshughulikia changamoto hii, na mwenyekiti wetu hapa amesema pia swala la gharama ambazo hususan makasha ambazo tunaingia sisi kama wamiliki wa haya malori, na kamati hiyo inafanya uchambuzi yakinifu kutoka ushoroba, kwa maana kutoka Dar es Salaam hadi nchi zote za Afrika Mashariki na SADC, itakayosaidia kutatua changamoto hizo na kupunguza usumbufu na hasara kwa wasafirishaji. Serikali imepokea mapendekezo ya urekebishaji wa sheria itakayotofautisha makosa ya dereva na wamiliki wa malori. Wakati mwingine dereva anafanya makosa, anayeadhibiwa ni mmiliki wa malori au mmiliki wa lori. Wakati mwingine lori lina makosa, japo hii haitokei mara kwa mara kuadhibiwa kwa dereva, ila vingi vinakwenda kwa mmiliki wa lori ama hizo trucks. Lakini ukienda upande wa madereva pia utakumbuka mwenyekiti, kikao wakati mwingine cha kukaa kati ya wamiliki wa malori na chama cha madereva inakuwaga ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama serikali lazima usikilize pande zote mbili, usikilize wamiliki, usikilize upande wa madereva, then baadaye tuna harmonize hiyo situation. Ndio maana tuko katika level hii.
Lakini sasa serikali imepokea mapendekezo yenu ya makosa ya dereva yabaki kuwa kwa dereva, na wenzetu wa LATRA kwa kuwa wako hapa, tuna mfumo ambao tumeanzisha, mtaona namna gani dereva huyo ataadhibiwa kwa makosa hayo na sio mmiliki wa malori ama wa hicho chombo. Hivyo swala hili litafikishwa kwenye mapendekezo ya marekebisho ya sheria hii ili isiendelee kuwaumiza wamiliki wa magari na madereva. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia TANROADS tayari imepanga bajeti kwa ajili ya ujenzi wa maegesho ya magari kutoka Dar es Salaam hadi Tunduma na mipaka mingine inayounganisha nchi yetu na nchi jirani. Umezungumza swala la ufinyu wa maegesho ya magari, umezungumza swala la Mbezi, na ukitoka hapa Dar es Salaam mpaka mkoa wa Njombe hususani Mbeya, Igawa, barabara ni nzuri sana. Kuanzia Igawa nenda Mbeya mpaka Tunduma barabara ni finyu na imeharibika haribika. Serikali ilishatangaza tenda, ile barabara ina urefu wa kilomita zaidi ya 219. Ilishatangaza tenda kujenga tio, yani njia mbili kama ilivyo barabara hiyo nyingine. Kwa hiyo nina hakika kwa kuwa tenda ilishatangazwa na sasa tuko katika hatua za manunuzi, hatua za mwisho kumpata mkandarasi. Tatizo hili la upana wa barabara, tatizo la kutopata sehemu za maegesho ya magari, kwa mfano gari limechemka, hakuna sehemu ya maegesho, hivi vyote tumezingatia katika kudesign kwa barabara hiyo mpya mpaka Tunduma. Pamoja na changamoto zote mlizowasilisha katika wizara hii, serikali inapenda kuhakikishia kuwa sekta ya usafirishaji inakuwa imara na kuboresha mazingira wezeshi katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Communication barrier kati ya dereva, mawasiliano hafifu kati ya dereva na wale aliowakamata au waliomkamata mapolisi. Kwa hiyo unakuja kushtuka wewe mmiliki wa gari tayari pengine ni wiki au wiki mbili, kumbe dereva wako yuko ndani na ujue hata gari lako liko salama ama haliko salama. Kwa niendelee kutoa wito kwa chama chetu cha TAMSTOA, uongozi wote na wanachama, tuendelee kutengeneza mashirikiano kama haya yamefanya kwa Zambia, yafanyike pia kwa Malawi, yafanyike pia Kongo, ili kurahisisha kukitokea changamoto yoyote ya mawasiliano kati ya mmiliki na dereva, basi hawa hapa sasa hivi vyama vyetu viwe mkombozi wetu. Ndugu washiriki, kabla sijamaliza, napenda kusisitiza machache mengi aliyosema mwenyekiti wetu na mengine tutaendelea kuyatatua ngazi ya kiwizara, lakini mengine tutayajibu hapa kwa kuwa kwenye ratiba imeonyesha kuna sehemu tutawasikiliza moja kwa moja na tutatolea ufafanuzi. Lakini mengine ambayo amezungumza zaidi ni haya ya namna mizani yetu, na wakati mwingine sheria ya Afrika Mashariki inatambua tofauti namna ya kupima uzito, lakini magari yetu mengi yanakwenda SADC nako inatambua tofauti, na nafikiri mnalifahamu hili. Sasa kwa msingi huo tutatolea ufafanuzi hapa kwamba serikali iko katika hatua gani, na sheria yetu sisi mama ni Afrika Mashariki, lakini Afrika Mashariki hatufanyi biashara kubwa kuliko kwenda SADC. SADC ambako ndiko tunakofanya biashara kubwa. Kwa serikali pia imechukua hatua kuona umuhimu wa kurekebisha sheria hizi ili taifa linufaike na wamiliki wa mabasi, wa malori pia nanyi mnufaike. Baada ya kusema haya, nitamke rasmi kuwa mkutano mkuu wa tatu wa chama cha wamiliki wa malori Tanzania umefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu wa mbinguni abariki chama hiki cha TAMSTOA na